Yeah, umejiuliza mbona kuona kuwaga na makaratasi kila mahali? Hizi makaratasi zinakuwa zimeandikwa mganga kutoka Kitui, sijui ukiwa na shida ya ndoa, kitu yako imepotea, sijui nguvu za kiume. Unaona hao wasee wanakuwaga tayari wanajua kila mtu mahali yako anapitia shida. Nao wasee hawakuwagi waganga. Mtu tu kama mimi anaamka siku moja anaenda anaandika makaratasi. Mganga kutoka Kitui, sijui nini, unaandika tu alafu tena unaenda cyber unachapa. Alafu tena nyinyi juu mko na mashida mingi sana zinawaandama, of which ni iko sawa, kila mtu anapitia mashida. Mashida ziko kila mahali, lakini juu wewe umepitia sana unafikiria like uko mwisho umeripuka na wanajua mko. So wewe utaenda upatane na kitu kama hiyo, na juu labda ndoa yako inakusumbua, unampigia simu. Hata yeye mwenyewe hana ndoa, usifikirie ako na ndoa, hapana. Wewe unampigia simu anakwambia tuma pesa fulani. Unatuma pesa. Hiyo pesa ndo ako na haja nayo. Sasa anachukua advantage kuwa wewe uko kwa shida na yeye pia ako na mashida na anahitaji hiyo pesa. Wewe uko kwa shida na uko na pesa yako kumpea ati akutengenezee ndoa ama kuna kitu yako imepotea, anachukua hiyo advantage, alafu tena baadaye anachukua hiyo pesa yako, anaanza kukupatia stories za nini? Stories za jaba. Iko hivyo tu, imagine by the way. Alafu tena you people msifikirie ati mashida ziko kila mahali. Hii dunia tuko tupigane. Kila siku unaamkia vita, kila siku ni vita, kila siku mashida, kila siku mashida. Hivyo ndo iko. And that's the thread. Hivyo ndo hapa duniani kuko. Hata mwenye ako na pesa mingi aje, usiwahi danganywa. Ako na mashida. Mashida ziko kila mahali. Bye bye, please subscribe.